Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na tunaanzia hapa Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 139 katika mikoa 26 ya Tanzania bara, huku wengine wakibadilishwa vituo vyao vya kazi na wengine kusalia katika vituo vyao. Miongoni mwa walioteuliwa ni pamoja na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari vya binafsi, lakini pia umma, wakiwemo waandishi wa habari kutoka ITV na Azam TV. Wakuu wa wilaya wateule wataapishwa kuanzia tarehe 21 Juni mwaka huu saa 4 kamili za asubuhi na wakuu wa mikoa yao. Katika hatua nyingine, Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Hamisi Masanja Malebo kuwa mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asilia na Tiba Mbadala. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Malebo alikuwa mwenyekiti wa tume ya shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO Tanzania. Uteuzi huo umeanza hapo jana tarehe 19 Juni mwaka 2021. Na sasa tuangalie taarifa nyingine tukiachana na taarifa hiyo kuhusu uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Wasafirishaji wa shehena za mizigo kutoka njia ya maji wametakiwa kujiunga na shirika la uwakala wa meli nchini TASAC ili kufanikiwa kwa urahisi na kufanya kazi kwa ufanisi. Meneja udhibiti wa huduma usafirishaji kwa njia ya maji Fatma Masenene akizungumza jijini Arusha wakati wa uhamasishaji wa baraza la usafirishaji nchini na shirika la uwakala wa meli nchini amesema wasafirishaji hao wakitumia utaratibu huo hawatakuwa na vikwazo vyovyote katika utendaji wao. Sechelela Kongola ana undani wa taarifa hii kutoka kule jijini Arusha.
Wadau wa usafirishaji shehena za mizigo kwa njia ya maji wakipatiwa ujuzi kuhusu umuhimu wa shirika la wakala wa meli nchini.
Inawasaidia pia kupata elimu, yani wataelewa hata zile procedure za kusafirisha mzigo. Maana kuna mtu mwingine anakuwa na pesa na mzigo, lakini hajui namna ya kusafirisha mzigo, hajui akipata matatizo aende wapi.
Meneja uchukuzi wa makini bandari na huduma za mizigo Aderik Kagenzi amesema endapo kukiwa na umoja itasaidia serikali kuwasilisha masuala yao muhimu.
Wale wenye mizigo na wao inakuwa ni rahisi kwao kuweza kuwasiliana na serikali. Kwa hiyo hii taasisi itakuwa ni kiungo muhimu kati ya serikali na wale wenye, ni kuangalia namna gani watu wanaweza wakawa na mikataba au maelewano, wale wote wanaoshughulika katika swala la utoaji wa mizigo, ile tunaita service level agreement, kwamba bana, kama umeniambia kwamba document yangu ikifika kwako itakaa siku 3, je, ni kweli inakaa siku 3?
Baadhi ya wadau wa usafirishaji wamesema mafunzo hayo ni muhimu kwao kwa kuwa wameweza kufahamu mgawanyiko wa majukumu.
Matokeo ya mkutano huu yatakuwa ni wawekezaji wengi zaidi kuona ni wa ndani pamoja na wale wa nje, kuona ni rahisi kuondosha mzigo kutokea bandari za Tanzania, lakini vile vile wataona ni rahisi kufanya biashara ya export.
Ni kitu muhimu sana ambacho TASAC wamekifanya. Mimi nikiri tu kwamba nimeelimika na niko tayari kushirikiana nao katika kuhamasisha ama kuelimisha wasafirishaji wengi zaidi waweze kujiunga katika hizi program ili pia kurudisha biashara ambazo zimepotea katika bandari zetu.
Baraza la Usafirishaji Tanzania TSC pamoja na shirika la wakala wa meli nchini hadi sasa limeshatoa elimu kwa wasafirishaji wa shehena kwa njia ya maji katika mikoa mitatu ambayo ni Dar es Salaam, Tanga na Arusha. Sechelela Kongola, TBC, Arusha.
Shukran Seche. Na sasa tuangalie taarifa nyingine ambapo ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali imesema sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 2022 itahusisha Watanzania wote hata waishio nje ya nchi ili kuwa na takwimu sahihi kuhusu Watanzania. Hayo yameelezwa jijini Dodoma na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa kwenye semina elekezi kwa chama cha wabunge wanawake nchini, ambapo amesema zoezi hilo litasaidia serikali kuwa na mikakati ya kimaendeleo kwa idadi kamili kwa kutumia rasilimali za nchi.
Ni sensa ya kwanza tunataka tuhesabu Watanzania waliko nje ya nchi. Tutawahesabu kabla ya sensa yenyewe. Kwa hiyo tutapeleka fomu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, watatujazia na tutakuja kwa. Na ni sawa kama tunapopiga kura nchi kama ya Kenya, wanapeleka wale wanahesabiwa, alafu wanakuja tunawajumuisha kujua Watanzania wanaoishi Uingereza, wanaoishi wapi.
Nitategemea kamati kuu ya sensa chini ya waziri mkuu watakavyoona inafaa, lakini sisi tutatoa kwa sababu ni Watanzania na wakirudi huku wanatumia rasilimali zilizopo, ni lazima tuwajue wako wangapi.
Dkt. Chuo amewataka wabunge kutoa elimu na hamasa kwa wananchi kushiriki zoezi la sensa, ambapo naibu spika Dkt. Tulia Ackson amesema elimu aliyoipata kwenye semina hiyo itakuwa mwanga wa kuwezesha kuwa mabalozi wa sensa majimboni mwao.
Mheshimiwa wabunge kushiriki kwa 100% kwenye kuhamasisha, na tunaanza hili zoezi la pilot, ina maana hatutafanikiwa.
Yale maeneo tunayotoka na sisi tukawe sehemu ya hilo zoezi, itarahisisha zaidi, kwa sababu tutakuwa sehemu ya ile taarifa inayotoka kila wakati na kujua mipango. Tutakapoenda kule, sisi tunaweza kuwa ni watu ambao pengine tunauelewa mpana zaidi kuliko wale wenzetu watakaokuwa wanashiriki kwenye hizo kamati, na kwa hivyo tutatumia elimu hii ya muhimu sana mliotupa, ikiwa ni pamoja na kuelewa namna ya kuzitazama hizi takwimu.
Na semina hiyo elekezi inayowakutanisha sensa na chama cha wabunge wanawake nchini inalenga kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya kuzingatia kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 2022. Kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama imeshauri halmashauri ya jiji la Dodoma kuhakikisha magereza zilizopo katika jiji hilo zinalipwa fidia ya maeneo yao baada ya kutwaliwa na wananchi kinyume na utaratibu. Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, Musa Hassan Zungu, amesema hayo jijini Dodoma baada ya kamati hiyo kufanya ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa na jeshi la magereza.
Yoyote ya kamati tuliyotoa, magereza wamezingatia kwa ukamilifu na wanafanya kazi kwa ukamilifu, na kamati imeridhika na ziara ambayo tumeifanya. Tutaomba mamlaka ya juu kabisa kuja kufanya ziara hapa magereza, kuzindua hospitali, kuzindua karakana, na wao wajionee namna magereza sasa yanavyojitegemea katika miradi mbalimbali katika eneo la kwao. Yako maeneo ya kwao mengi yamechukuliwa na wakazi nje ya utaratibu. Haya ni makosa ambayo yalifanywa zamani na mamlaka za serikali za mitaa hapa Dodoma, huchukua maeneo ya magereza bila kulipa fidia magereza. Mara nyingi vyombo hivi vinalalamikiwa kuto kulipa fidia kwenye maeneo yanayochukua, lakini na wao maeneo yao yaliyochukuliwa yalipwe fidia. Kwa hii nayo tutaipeleka kwenye mamlaka kwa maeneo yaliyochukuliwa na magereza, sasa fidia na wao walipwe ili waweze kuendeleza.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Suleiman Mzee amesema miradi hiyo inayotekelezwa imechangia magereza kujitegemea bila kuitegemea serikali.
Kwa namna mbili. Ya kwanza ni kwamba tumeondosha deni kwa serikali. Kabla serikali ikiwa kila mwezi inatoa pesa za kulisha wafungwa, lakini wana supply wazabuni ndio wanawalisha wafungwa. Lakini mwisho wa siku serikali hailipi ile pesa yote. Kwa hiyo kulikuwa naingia deni ya karibu milioni 900, 800 mpaka 900 kila mwezi. Kwa hiyo tumeanza kuacha kutumia huduma za wazabuni kuanzia mwezi wa tatu mwaka jana. Kwa hiyo tukikadiria kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili mitatu hii, na maana tumesave hizo bilioni karibu kila mwezi, karibu bilioni 18. Kwa kila mwezi unaongezeka, na tumepunguza deni kwa serikali kutegemea. Kwa hiyo serikali ikitupa ile pesa na kutupa chakula ya mwezi, haibaki na deni kwa wazabuni. Kwa hiyo inakuwa imemaliza. Ikitoa mgao wake wa mwezi ndio sisi tuna supplement tunatoa sisi wenyewe.
Kamati hiyo imefanya ziara ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na Jeshi la Magereza ikiwemo ujenzi wa nyumba za askari na kiwanda cha kutengeneza.